Hizi za mbiu ya KTN. Mimi ni Suleiman Yeri na tukisonga mbele. Wakazi wa Mukuru kwa Njenga walipigwa na butwaa baada ya mwekezaji mmoja kuchimba shimo kubwa pembezoni mwa barabara na kuwazuia kupita. Wakazi hao ambao biashara zao zilitatizwa wamedai kuwa mwekezaji huyo wa binafsi amekuwa akiwazuia kuendesha biashara katika eneo hilo kwa kile wanachodai ni njama za kujaribu kunyakua ardhi hiyo. Wakati huo huo, ajuza wa miaka 70 amedai kuwa alivamiwa na kundi la vijana zaidi ya 50 waliomshurutisha kuhama kutoka kwenye makazi yake.
In the middle of the night, hundreds and thousands of goons are hired by individuals to threaten to destroy the people's life. The way we know that in the last year, people of Mukuru experiencing the worst ever demolition.
Niliona kama walikuwa 50 sababu kuna wale walikuwa ndani na wengine walikuwa nje, na nilistuka sana vile walikuja, mimi silali sababu niliogopa sana, wanataka kuninyang'anya hii ploti ati wachukue na ni yangu nilinunua, na niko hapa tangu 2002 niko kwa hii plot.
Na OCPD iko hapa, DO iko hapa, OCS iko hapa. Sisi sijaona mtu nasaidia hii maskini. Alibomoa nyumba yake na shimba nyumba yake na funja funja duka yake. Hiyo sasa, hiyo mtu nasema ploti ni yangu. Hiyo mambo ya mnyang'anyi iko hapa, asaidie sisi, sio ploti moja, sio Mukuru kwa Njenga ploti yote.
Tuelekee mahakamani sasa kule Mombasa ambapo mwanamume wa umri wa makamo anayedaiwa kumuua babake na kukatakata vipande mwili wake alifikishwa katika mahakama ya Mombasa kujibu mashtaka ya mauaji. Shahidi aliyezungumza mahakamani alisema kuwa waligundua mwili wa marehemu ndani ya gunia ukiwa umefichwa bafuni.
Mzee Ukasha anaishi Kuze.
Nataka nikuelekeze katika taarifa yako.
Ndio.
Ukitoa ushahidi hapo umesema ya kuwa tarehe 16 majirani walisikia ndugu yako Nagib Abdalla akipiga nduru akisema, "Abdulmajid unaniua."
Ndio.
Nataka kiongozi wa mashtaka kuwaonyeshe taarifa yako,
Ndio.
na nataka akuthibitishie na tutathibitishia koti ya kuwa haukumtaja Abdulmajid katika taarifa yako, na ulisema tu unaniua, unaniua. Hebu eleza.
Ndio. Kufanya kitendo hicho.
Na Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini kupitia wajumbe wake wa kitaifa wameandikia barua washikadau wote wa uchaguzi kuwataka kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria ili kuhakikisha uchaguzi ni huru na wa haki. Wakizungumza katika eneo la Limuru, wameirai tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwa imara katika kutekeleza jukumu lake bila mapendeleo, huku vyombo vya usalama vikitakiwa kuwalinda wananchi wote ili watekeleze jukumu lao la kikatiba bila uoga.
I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of hope, I'm gonna let it shine.
Eligible Kenyan citizen has a duty and opportunity to participate in the formation of government. Indeed, participation in election is a civic duty, a social responsibility, and a sacred mandate. We therefore call upon all registered voters to prepare to participate in the general elections in an informed and responsible manner. Towards this end, we encourage you to use the channels provided by IEBC to verify your registration details and confirm your polling stations before August 9. Dear Commissioners and staff of IEBC, we assure you as NCCK of our support and prayers as you carry out The sacred duty of managing elections in the next 18 days. You have been preparing for this for the last 5 years, and we are sure that you have put everything in place. We urge you to upgrade the level of public communication so as to regularly update Kenyans on the preparations and assure them of readiness for the elections. As the Constitutional Election Management Body, you must be and be seen to be impartial and transparent. Especially appreciate the public commitment made by presidential candidates that they will accept the results announced by IEBC. And if dissatisfied, they will seek redress in courts of law. They have also committed not to incite their followers to violence before, during, and after the elections. We encourage all other candidates to make similar commitments. As an honorable person aspiring for leadership, prepare to honorably accept defeat should you not win, or go to court if you do not agree with the results. Do not incite people to violence. Just keep in mind that there are 16,108 candidates in the general elections. Yet, we only have 1,882 positions and therefore winners. As the clergy, we are ready to minister to those who will be mourning their loss and those who will be celebrating their victory. Taking sides at this time will compromise our ability to minister in the coming days. So let us not support or oppose any candidate for the sake of the ministry.
Tukisalia na masuala yanayofungamana na uchaguzi, tume ya kusimamia mipaka na uchaguzi IEBC haitawalipa maafisa wa polisi marupurupu wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Hayo yamesemwa na katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Karanja Kibicho, aliyesema kuwa tayari wizara hiyo imetenga bajeti kwa ajili ya marupurupu hayo. Kibicho amesema kuwa Wizara ya Usalama itawatuma maafisa 100,000 kutoka vyombo mbalimbali vya usalama kudumisha amani kwenye uchaguzi huo. Kibicho aliyesema hayo katika chuo kikuu cha Embu alipokutana na maafisa wakuu wa serikali kwenye hafla ya maandalizi ya uchaguzi.
Kazi ya kulipa polisi ni kazi yetu, na umeona juzi juu kiangalia IEBC wanahitaji kama askari 100,000 hivi, na askari wetu wote wanakuaga 105,000. Sasa ndio Inspector General amegazette wengine wa kusaidia kutoka ile idara zingine za security ndio wawasaidie, na kazi ya kuwalipa allowances zao, hiyo ni kazi ya Ministry of Interior, hiyo si kazi ya IEBC, na hatuna shida yote ya budget kulingana na ile kazi tumeipanga.
Na viongozi wa makanisa mbalimbali eneo bunge la Kaiti Makueni wamefanya maombi maalum kumwombea mgombea wa ubunge eneo hilo kwa tiketi ya chama cha Maendeleo Chapchap Patrick Mbevi. Akizungumza baada ya hafla hiyo, Mbevi ametoa ahadi kwa wenyeji wa eneo hilo kwamba akichaguliwa Agosti 9 atahakikisha amesukuma serikali kuu kumaliza miradi kadhaa ya barabara iliyoanzishwa na serikali ya Jubilee. Maombi hayo yamefanyika maeneo ya Kilungu.
Kwamba ni mlevi. Nitwamumya kwithwa MCA twamwambatia.
Ya kwanza tuko na barabara zilipewa national government 2015, na hizo barabara kutoka 2015 kuja kufikia wa leo hazijaisha. Hiyo ni miaka 8 hatusikii watu wakiongea mbunge, na hii barabara inasaidia watu sana wa hapa Kaiti kwa usafiri, kuconnect kwenda Mombasa Road, kutoka kwenda Machakos. Na sisi tunashangaa hizi barabara, sisi si wa Kenya, tunaona barabara zingine zinaanzishwa mahali kwingine zinamalizika haraka, za hapa Kaiti zimekwama miaka 8, hakuna kuongea mbunge. Hii ni hasara kubwa sana. Kuna wakati Azimio ilikuwa inazunguka ikichukua hii kuunda hii document ya Azimio, tulipeana miradi tunataka ama tunaomba ifanywe.
Na kuna moja ni megadam inaitwa Kianzou Megadam. Hii Kianzou Megadam ni hii itasaidia Kaiti kila mboma ikuwe na maji ya mfereji. Tunajua kaunti imejaribu kufanya yes balls, lakini hizi balls ni tu ni maji ya kuanduka, si kwa mboma, sababu ni maji kidogo, haiwezi fikia kila nyumba hapa Kaiti, na tuko na nyumba nyingi sana. Na 2017 kama wajumbe MCAs wa Kaiti tulikutana, tukaona tukue na hiyo megadam inaitwa Kianzou, tukaambiwa inataka milioni 1, na milioni 1 ni pesa nyingi kwa county government, na tukasema hii iende national government. Venye tunajua 15% ndio inatoka national government inakuja kwa county government.
Tuangazie masuala ya kilimo na maji sasa, ambapo kampuni ya utafiti iliyoko Uholanzi na jimbo la Makueni zimesaini mkataba wa maelewano unaolenga kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji, kilimo na uchumi. Kampuni hiyo kwa jina Metameta itawasaidia wakazi wa Makueni kuboresha mbinu zao za kilimo na kuhifadhi maji ya mvua barabarani kwa kutumia teknolojia za kisasa. Kumradhi. Kampuni hiyo inasema kuwa teknolojia hiyo inasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Maeneo mengi ya Makueni hukabiliwa na ukame na kiangazi. Wakazi wameelezea furaha yao kufuatia mwafaka ulioafikiwa na jimbo hilo, wakisema utawasaidia kupata mavuno mengi.
Kulikuwa na kiangazi ingine kubwa sana, ikafanya hata tuanze kuchotea hii nini na watambusa, tunatumia watambusa kuokoa miembe ndio isikauke sana, lakini tukaja tukagundua hii maji inapita na barabara. Sasa hiyo ndio tukaanza ku harvest, tukaingiza kwa mitaro yetu, ingawa tuko na changamoto kubwa ya barabara zimekuwa ndogo ndogo juu watu unaona wana claim mashamba yao ni ndogo ndogo, sasa wanaenda kama wanaziba njia, lakini kuna ile mpango imekuja ya kupanua njia, hiyo tunafurahia sana juu sasa tumeanza kupanua hiyo mitaro, maji inaingia kwa shamba na imetufaidi sana.
Ukiweka maji ya season moja inanisaidia mpaka watu wananiuliza hii shamba yangu ni nini naweka hapo kwa hii shamba yangu. Kwa hivyo it has changed hii shamba yangu kabisa. Watu wanauliza hii shamba iko pande gani. Kwa hivyo mimi ningeuliza wale watu wako karibu na barabara wa harvest hii maji. Hii maji ni mzuri sana hata karibu na ya mvua.
As a county government, we have reduced our budget, whereby instead of now maintaining our roads, we are doing other programs on matters roads. And also this water which we are channeling to our farms, we have seen improved farming from our farmers and the smart farming, whereby initially farmers used to get losses because of the drought, because Makueni County is a county found in the arid and semi-arid region. But this water has assisted our farmers in farming, and we have seen great improvement in terms of crop production, and the livelihoods of our farmers has improved due to this program of harvesting road runoff from our county roads.
We've noticed that when we do some boreholes in some areas, we don't get water. So the boreholes go even up to, say, like 300 meters, but we still don't find water. So this program will manage a water table whereby by stopping the velocity of water in the hilly areas running downhill, we can be able to have the water sink slowly and raise the water table, so that if it is an investment by the county government in terms of doing a borehole, then where we do our borehole, we don't have to go so deep.
Kwa kweli itakuwa ni furaha tele kwa wakazi wa eneo hilo kuweza kupata maji ambayo sana huwa ni haba. Na kufikia hapa mimi sina la ziada ila kutamatisha mbiu ya KTN. Jina langu ni Suleiman Yeri, ni kwage kwa heri, ubaki na wingi wa heri, uwe na alasiri njema.